Kilichozidi na kufanya tathmini baada ya ishara, kwa maana imeonyesha taarifa kwa wewe ni positive. Sasa hile inaonyesha kwa mtu huyu ana virus labda 100,000 au 1,000 au 500 au 20 itakavyokuwa, lakini inakupa idadi ya maambukizi au ya athari iliyokuwa ndani ya damu yako. Ndio maana mzigo, na damu haitakiwi kuwa na mzigo wowote, inatakiwa iwe safi. Sasa dada yangu hospitali akaambiwa, bwana wewe tunakwambia kuna virus 11, lakini kipimo kinaonyesha virus haionekani, lakini tumekatazwa, tunaambiwa tuseme idadi angalao kadhaa. Alivyoadadisi wakamwambia bwana virus huna. Sasa akaja kwa T.R Msigwa. Sasa hapa nisikilize vizuri. T.R Msigwa si mwajiriwa wa kampuni, si mwajiriwa wa serikali au wa taasisi yoyote ambayo inafanya kazi za kiafya, sio mwajiriwa. Kwa hiyo si msemaji wa upande huo au mfafanuzi wa upande huo. T.R Msigwa ni muhudumu wa 4A9 au muasisi wa 4A9 au mvumbuzi wa 4A9. Kwa anachokizungumza T.R Msigwa ni kuzungumzia kile ambacho yeye anakijua na anakifanya. Sasa kama miezi mitatu virusi hakuna, lakini lazima utambue sayansi ya wasomi wetu au wale wanaowafundisha wasomi wetu inasema kwa mwezi mmoja virusi wanaongezeka kiasi kadhaa. Sasa kama virusi hawaonekani kwa mwezi, maana yake damu yako haina changamoto hiyo. Na kama mstari umekuwa mmoja, maana yake damu yako haina taarifa kama iliwahi kukopi au kuambukizwa kitu fulani. Unajipa pressure ya nini? Kwa swali langu liko hapa, unajipa pressure ya nini? Au ni kipimo gani? Kwa sababu ninavyoamini 90% Afrika watu wanaletewa vipimo kutoka nje, kwa sababu wasomi wetu uwezo wa kutengeneza vipimo hawana. Wao wana uwezo wa kutengeneza sera na wana uwezo wa kuwabambikia watu matatizo. Hili wamejaliwa wasomi wa Afrika wengi, hili wana kipaji nalo, lakini kufanya vitu vya maana hapana. Watatafuta wapi ukosee wa kuadhibu, si kukusaidia, au namna gani watakupokonya ulichokuwa nacho ili waonekane wao. Wasomi wa Afrika wako hivyo, na si Afrika. Maana T.R Msigwa akizungumza hazungumzii Tanzania. Kweli ni Mtanzania, lakini Malawi nina watu wengi sana, South Africa nina watu wengi sana, Zimbabwe, Namibia, Zambia, Congo. Kuna watu wengi wananifuatilia na watu wengi wananufaika kwa mchango wao kwao, na mataifa mengine ya kimagharibi ambayo na mataifa mengine ya bara la Arabu ambao nao ni watu ambao wanamfuatilia Msigwa. Kwa hiyo Msigwa anapotoa ufafanuzi haulengi Tanzania, unalenga Afrika na nje ya Afrika, kwa sababu tunachokifanya au tulichokifanya kina msaada ndani ya Afrika na nje ya Afrika. Lakini kubwa zaidi ni kuonesha jitihada zetu, maarifa yetu, ili tuone namna gani tunawasaidia ndugu zetu waliopata bahati mbaya wakakutana na mistari miwili. Kuna mwingine anapata mistari miwili, sio kwamba ni mrukaji, hapana. Kuna mwingine kakaa nyumbani kaletewa na mumewe au kaletewa na mkewe. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, yeye ni mtu wa safari, driver. Rafiki ya mkewe